Asante kwa ajili ya ukuu na uweza ambao Bwana umeuachilia. Kwa sababu hiyo umetuokoa na hatari mbalimbali, umetuokoa na uharibifu, umetuokoa na mitego na tauni ya libuyo katika jina la Yesu. Tumepita katika bonde la uvuli wa mauti, hatukuogopa kwa sababu tulikuwa na wewe. Ulikuwa nguvu zetu, ulikuwa kinga yetu, ulikuwa uhai na uzima wetu. Kwa maana tumekutumainia wewe ambaye njia za kutoka mautini zina wewe. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Naiweka wakfu ibada hii katika mikono yako mitakatifu. Tu tayari Bwana utuhudumie, tu tayari Bwana utusaidie, tu tayari Bwana utufanye kuwa vyombo vyako viteule na vitakatifu, utufanye kuwa Walawi, utufanye kuwa makuhani, watu wa miliki yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nakutajia, sasa hivi nakutajia. Nawaangalia vizuri tena, alafu nakutajia. Binti yeyote wa kuhani atakayefanya ukahaba apigwe kiberiti afe.
Na mimi nimemuona
Umemwona asemi?
kabisa.
Jirani yako hajasema, mimi nimemuona.
Yaani
Kuna mstari huu wa pili kutoka mbele. Wapo kama wangapi? Wangapi? Hawajasema.
hao hao.
Umeona hatari ile? Kwamba kumbe hata binti wa kuhani akifanya ukahaba anamnajisi baba yake. Ni Biblia hiyo. Sio maneno yangu. Sio baba mwana maneno makali, kwa nini apigiwe kiberiti? Ni Biblia imesema.
Haleluya.
Sio mambo ya Lion of Judah hayo. Hayo ni mambo ya Walawi.
Neno la Mungu kabisa hili.
Hapo umkuti mtu anayepigia mstari wa Biblia yake hilo neno. Kama unabisha muangalie mwenye Biblia hapo kama kapigia mstari hilo neno.
Hata kumbukumbu kashafuta.
Analipigiaje mstari?
Yaani anaanzaje?
Yuko biza anaandika ndio maana hajalipigia.
Hiyo alishapiga hiyo. Hiyo alishapiga.
Au huyo alipigia mmoja tu katika 300 wote mliokuwepo.
Mmoja tu.
Umeona hatari? Anasema mimi naangalia Biblia kwenye simu. Hata Biblia kwenye simu ina highlight. Inaweka rangi. Liwekee rangi hilo andiko.
Anaanzia wapi?
Anatamani hata kulifuta. Halo? Mwambie mwenzio ukifanya ukahaba utamnajisi baba. Lakini baba atatubu. Ila wewe kiberiti. Vipi hapo?
Baba hapo patamu kabisa. Bora yetu si vijana.
Kwanza ni anakuwa kahaba mwenyewe. Kahaba manake sikuna mwanaume. Manake na mwanaume si anapigwa kiberiti.
Mabinti baba, wametaja mabinti.
Alipepea na nesi wake. Yesu mwenyewe aliwahi kuwauliza. Kuna watu walienda kumshtaki mwanamke walimfumania akafanya ukahaba. Wanampeleka eti mwanamke peke yake. Yesu akawauliza, sasa huyu kafanya ukahaba na nani? Alikuwa anajikaabia mwenyewe. Uasherati alikuwa anajifanyia mwenyewe. Akasema mleteni aliyefanya naye ukahaba.
Mtandao utakula zinga. Tafuta kwenye network ambapo iko
Ule ushahidi kamili.
Ushahidi ukamilike.
ndo kaya kwa bosi hali.
Sasa sijui kulikuwa na mzee wa kanisa mmoja alikuwa naye bwana wake. Mzee mmoja akasema nimepata dharura kidogo, nimeitwa kanisani. Mwingine naye akasema nimepata dharura wapi? Waliondoka wote waliomshtaki. Yesu aliinama chini anaandika. Kuinuka hivi anauliza wale wazee wa kanisa wapo wapi?
Ishasepa.
Wazee wa kanisa waliokushtaki waliokuleta wewe ni mzinzi wapo wapi?
Shaondoka.
Anasema hawapo. Anasema basi kama hawapo, waliokushtaki hawapo, wanaita kisheria wanaita dismiss case.
Hamna ushahidi.
Imefutwa kesi, ondoka zako. Mwanamke huyo kasepa zake. Wale wazee wakasema ndio tatizo la kuwa na kuhani kijana. Huyu kijana kesi zetu kipindi kile tulikuwa tunazihukumu, mtu anatupwa kwenye korongo anakufa. Mtu anapigwa mawe anakufa. Sasa anataka kuchimba chimba ya nini hayo? Yesu alikuwa anachimba kutafuta wote waliofanya naye ukahaba. Kwa sababu kahaba maana yake hana mume mmoja. Akiwa na mmoja ataitwa tu ni mzinzi wake, ni chepuko lake. Sasa anao wengi ndio maana akaitwa kahaba. Na waliomshtaki pia ni wanaume. Walivyoambiwa tu yule mwanamke yamkini akaona huyu anaweza akataja wote.
Kila mzee wa kanisa akala chocho.
Wale wanaume walikuwa na wivu.
Tulicho Bwana akwambia wanaume walikuwa na wivu kumkuta na mwanaume mwingine wakati alikuwa mwanaume wake yeye. Inawezekana? Amina, amina. Nisome tena hebu hilo andiko. Watu hawataki kulirudia. 21:9 23.
Na binti ya kuhani yeyote atakapojitia unajisi kwa ukahaba, amemtia unajisi baba yake, atachomwa moto.
Li highlight vizuri sana hilo neno. Wewe unaliimba. Wewe unalifanyeje?
Wao wanaliimba.
Ukitaka kupenda kufanya ukahaba tu, ukumbuke hilo andiko lipo. Ukumbuke na kiberiti kipo. Kwa sababu aina yoyote, ambao uliwekwa na mwana wa Ibilisi, na mwana wa uovu, kwenye kabila letu, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, imeandikwa na Yesu mjumbe, wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza, yenye kunena mema, kuliko ile ya Habili, Natumia damu hiyo, kunyunyiza juu ya maagano yao, juu ya mikataba yao, na upatanisho, kati yetu, na ufalme wa giza, kupitia mila, kupitia matambiko, kupitia tamaduni, kupitia majina tuliyoitwa, majina tuliyopewa, kupitia ushirikina, kupitia mazindiko, kupitia ibada za wafu, kupitia viapo mbalimbali, Navunja hiyo mikataba, navunja huo ushirika, na kila upatanisho, ninauvunja leo, ninauvunja leo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, ikateketeze, ikaharibu, mamlaka zote, za kuzimu, katika jina la Yesu, Maana imeandikwa, nao wakamshinda, kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa, katika jina la Yesu, Ninawashinda leo, ninawashinda leo, nakomboa uzao wangu, nakomboa familia yangu, nawakomboa dada zangu, nawakomboa kaka zangu, wadogo zangu, na vizazi vyetu, Nakomboa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, ukashambulie, ukateketeze, katika jina la Yesu, Kila aliyeshikiliwa, kila aliyefungwa, kila aliyelazwa na kutumikishwa, katika ukuhani wa giza, katika ukuhani wa giza, nashambulia leo, nashambulia leo, ngome zao, ngome zao, katika jina la Yesu, Dada zangu waachiliwe, kaka zangu waachiliwe, wadogo zangu waachiliwe, vizazi viachiliwe, Kila aliyeshikiliwa, alipatanishwa na mizimu, alipatanishwa na waganga, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mkataba wa aina yoyote ambao uliwekwa na mwana wa Ibilisi, na mwana wa uovu, kwenye kabila letu, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza, yenye kunena mema, kuliko ile ya Habili. Natumia damu hiyo, nanyunyiza juu ya maagano yao, juu ya mikataba yao, na upatanisho kati yetu, na ufalme wa giza, kupitia mila, kupitia matambiko, kupitia tamaduni, kupitia majina tuliyoitwa, majina tuliyopewa, kupitia ushirikina, kupitia mazindiko, kupitia ibada za wafu, kupitia viapo mbalimbali. Navunja hiyo mikataba, navunja huo ushirika, na kila upatanisho, ninauvunja leo, ninauvunja leo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, ikateketeze, ikaharibu mamlaka zote za kuzimu, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa, katika jina la Yesu. Ninawashinda leo, ninawashinda leo, nakomboa uzao wangu, nakomboa familia yangu, nawakomboa dada zangu, nawakomboa kaka zangu, wadogo zangu, na vizazi vyetu. Nakomboa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, ukashambulie, ukateketeze, katika jina la Yesu. Kila aliyeshikiliwa, kila aliyefungwa, kila aliyelazwa na kutumikishwa katika ukuhani wa giza, katika ukuhani wa giza, nashambulia leo, nashambulia leo, ngome zao, ngome zao, katika jina la Yesu. Dada zangu waachiliwe, kaka zangu waachiliwe, wadogo zangu waachiliwe, vizazi viachiliwe. Kila aliyeshikiliwa alipatanishwa na mizimu, alipatanishwa na waganga, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leo navunja agano lake, navunja mikataba yake, navunja ushirika wake, navunja patano lake, naharibu madawa yao, navunja viapo vyao.
Leo navunja agano lake, navunja mikataba yake, navunja ushirika wake, navunja patano lake, naharibu madawa yao, navunja viapo vyao.
Sasa hivi kiapo cha namna yote, Kiapo cha aina yoyote kivunjike leo, kivunjike leo, Kila aliyeshikiliwa aanze kuachiliwa, aanze kuachiliwa sasa hivi, kwa mkono wa Bwana.
Sasa hivi kiapo cha namna yote, Kiapo cha aina yote kivunjike leo, kivunjike leo. Kila aliyeshikiliwa aanze kuachiliwa, aanze kuachiliwa sasa hivi Kwa mkono wa Bwana.
Ninakomboa familia, ninakomboa familia, Uzao wa baba yangu, uzao wa mama yangu, ninaukomboa leo, Uzao wangu, ninaukomboa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninakomboa familia, ninakomboa familia. Uzao wa baba yangu, uzao wa mama yangu, ninaukomboa leo. Uzao wangu ninaukomboa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nawasha moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, Mahala popote, iliposhikiliwa familia yetu, ilipofungwa familia yetu, katika jina la Yesu, namshambulia, yule kuhani, wa giza, kwenye familia, kwenye uzao wa baba, kwenye uzao wa mama, naharibu madawa yao, naharibu madawa yao, naharibu nguvu zao, navunja viapo vyao, mahala popote, sehemu yoyote, nashambulia leo, nashambulia leo, katika jina la Yesu, Mahali pao pa kutambikia, mahali pao pa kufanyia mila, mahali pao penye desturi zao, penye tamaduni zao, na paendea kwa namna rohoni, kama ambavyo Gideoni aliendea madhabahu ya baba yake, akaibomoa, akang'oa Ashera na yule ng'ombe wa kafara, akamteketeza.
Nawasha moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Mahala popote iliposhikiliwa familia yangu, ilipofungwa familia yetu, katika jina la Yesu, namshambulia yule kuhani wa giza kwenye familia, kwenye uzao wa baba, kwenye uzao wa mama, naharibu madawa yao, naharibu madawa yao, naharibu nguvu zao, navunja viapo vyao, mahala popote, sehemu yoyote, nashambulia leo, nashambulia leo, katika jina la Yesu. Mahali pao pa kutambikia, mahali pao pa kufanyia mila, mahali pao penye desturi zao, penye tamaduni zao, na paendea kwa namna ya rohoni, kama ambavyo Gideoni aliendea madhabahu ya baba yake, akaibomoa, akang'oa Ashera na yule ng'ombe wa kafara, akamteketeza.
Na mimi napaendea kwa namna ya rohoni, ninapaendea penye madhabahu yao, penye chemichemi ya magonjwa, chemichemi ya mauti, naenda kupaangamiza, naenda kupateketeza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Ninaharibu ngome yao, ninaiharibu ngome yao kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Na mimi napaendea kwa namna ya rohoni, ninapaendea penye madhabahu yao, penye chemichemi ya magonjwa, penye chemichemi ya mauti, naenda kupaangamiza, naenda kupateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Naishambulia, nashambulia ngome zao, ngome zao, uzao wangu uachiliwe, familia yangu iachiliwe, nyumba yangu iachiliwe katika jina la Yesu. Ule mkoba wa kichawi ulio ubabani na uchoma moto, na uchoma moto, na choma moto kila mkoba wa kichawi ugangani, kwenye madhabahu ya baba, kwenye madhabahu ya mama, na paendea penye chimbuko la uganga, uchimbuko la uchawi, napateketeza leo, napateketeza leo kwa jina la Yesu. Kila nguvu za uchawi leo naziteketeza, leo naziteketeza kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu nateketeza nguvu zao zote za uchawi, za uganga, za uganga, naziwashia moto, naziwashia moto sasa hivi, sasa hivi, teketea, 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 teketea sasa hivi, ile ngome yao, ile ngome yao ya uganga, ile ngome yao ya uchawi, naishambulia leo, naishambulia leo sasa hivi, sasa hivi, kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, nateketeza ngome zao, ngome zao za uchawi, za uganga, ninaenda kwenye chemichemi yao, kwenye chimbuko lao, ninaenda kupaharibu, ninaenda kupaharibu. Lazima niachiliwe, lazima niachiliwe. Popote waliponiloga, wakanitengenezea uchawi, wakanitengenezea madawa, wakanipumbaza kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, Leo nashambulia, leo nashambulia kila ngome, kila ngome ya chemichemi, ya chemichemi itokayo kuzimu, ya uganga, ya uchawi iliyoshikilia maisha yangu. Leo nafanya vita, leo nafanya vita na ngome zote, naiendea ile chemichemi, ile chemichemi ya uchawi kwenye familia ya kuna baba, chemichemi ya uganga, chemichemi ya uganga naiharibu leo, sasa hivi, sasa hivi, iachie familia yote na vizazi, elimu, ndoa, mafanikio yaachiliwe leo, yaachiliwe leo, yaachiliwe leo, sasa hivi, sasa hivi, kila chemichemi ya uganga kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, nashambulia leo, nashambulia leo, kila chemichemi naipiga leo, naibomoa leo kwa moto damu ya Yesu, kwa moto damu ya Yesu, nateketeza, nateketeza, naangamiza, navunja vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na balaa zao, nasimama kinyume na mateso yao, nasimama kinyume na falme zote za giza zilizonishikilia, zilizonidhoofisha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, ninaharibu leo, ninaharibu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, naharibu leo, naharibu leo
Nafanya vita na ile ngome, nafanya vita na ule utawala katika jina la Yesu. Ninaiharibu asili ya uchawi, umamani, ubabani, asili ya uganga, naiteketeza, naiteketeza kila kuhani wa giza kwenye familia yetu. Leo nafanya naye vita, leo nafanya naye vita, naiharibu ngome yake, naiharibu madhabahu yake kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Familia yetu iachiliwe, nyumba yetu iachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi ni kuhani wa Yehova, nimewekwa na Yehova, nimewekwa na Yehova ili kumharibu yule kuhani wa kuzimu aliyeshikilia nyota yangu, aliyeshikilia akili yangu, aliyeniwekea alama ili nisifanikiwe. Amewekea alama kwenye familia, asitokee aliyefika chuo, asitokee aliyemtumikia Mungu, katika jina la Yesu. Leo naiondoa hii alama yao, naiondoa hii alama yao, alama tuliyowekewa, alama tuliyowekewa leo ninaiondoa, leo ninaiondoa. Napiga ngome zake, napiga ngome zake. Mama yangu aachiliwe, mama aachiliwe. Kila ugonjwa aliyomwekea, kila ugonjwa aliyomtengenezea, waliomwekea mama, mauti waliomwekea, leo naipangua hii mauti, leo naipangua mauti yao, naipangua mauti yao kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja anza kuomba, shambulia, haribu kila madhabahu ya mila, matambiko, mazindiko kwenye familia. Kupitia huyu namfungua mama yake, namfungua kaka yake, familia yao yote, naifungua familia yote, familia yote. Yes. Yes.
Mharibu yule mwanamke mchawi aliyeingizwa, kuhani wa uharibifu, mke wa kaka yako, mke wa kaka yako, mzazi mwenza. Piga yote, piga yote, kila aliyewekwa kuhani wa giza kwenye familia yenu, kaka lako waoe wachawi ili kuwazuia nyie, ili kuzuia dada zako wasiolewe. Yes, na magonjwa wanayoyatengeneza, mauti walioitengeneza leo inaharibika. Leta huko. Aliwapa vipaji sana, hekima na akili ya kumjua Mungu, akili ya kumtumikia Mungu, akili ya kuzalisha fedha, akili ya kuzalisha. Ni matajiri lakini umewafanya maskini. Hao ni matajiri sana lakini umewafanya maskini. Sasa mikono, nataka mikono hiyo. Ndio umeshikilia nini sasa? Kuona hata kazi unayofanya. Akili ya kuzalisha fedha hii mikono. Leo familia yote inaachiliwa au tajiri wao unaachiliwa.